Asanteni sana.
Haya, sasa nataka kumwalika gavana wa Mombasa 001 Hassan Ali Joho.
Ipepete, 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 ipepete. Masagoti, Kenya good.
Haya. Mambo, hebu tusalimiane na mkono namna hii namna hii mpaka kule nyuma kule. Mimi nataka kusema mambo machache. Jambo la kwanza, mimi niko na mdomo kama Mkenya mwingine yoyote. Nikiamua kusema naweza kufanya nini? Sasa nataka kuwakumbusha nyinyi watu wa Meru hapa. Miezi michache iliyopita, ile watu wengine walikuja hapa wakaanza kutusi Kiraitu, sivyo? Mnakumbuka hiyo? Wakatusi nani? Kiraitu. Alafu wakakaa wakaanza kutusi Munya. Simuliona hiyo? Wakatusi Munya, sivyo? Sasa jana nimeona wao wanatusi Kinoti. Tena jamaa anasema ati Kinoti ni mjinga ya kawaida. Mimi nataka nisimame hapa Meru nikwambie wewe William Ruto, kama kuna mjinga hii dunia ni wewe number one, my friend. Haiwezekani kwamba utatusi watu wote. Unajua baba ni mpole, baba hawezi jibu yeye, lakini sisi wengine tutamwambia vile ilivyo, sivyo? Na ni lazima tuheshimiane. Mimi nataka niulize wewe, William Ruto amesema namna hii, ati yeye akiwa rais atadeal na watu kama kina Kinoti. Mimi nataka nimuulize William Ruto, nani alikuambia wewe utakuwa rais? Nani alikuambia wewe utakuwa rais? Atakuwa rais wapi? Tumekubaliana mpaka hapo. Nataka niwaambie watu ya Meru, William Ruto amekuja hapa mara mingi sana, na mimi najua ile fitina yake analeta hapa, lakini nataka niwaulize na niwaulize kiukweli kabisa, huyu William Ruto si amekuwa naibu wa rais kuanzia 2013, si ndio? 2013 ni miaka mingapi? Bodaboda ilikuwa hakuna bodaboda? Ilikuwa hakuna bodaboda? Miaka 10 iliyopita ilikuwa hakuna mama mboga? Ilikuwa hakuna mama mboga? Kulikuwa hakuna vijana wanataka biashara? Wakuwa hakuna vijana wanataka biashara? Nataka niwaulize, kama ameshindwa kufanya kuanzia 2013 to 2022, ataweza kufanya 2022 kwenda mbele kweli? Ataweza? Si kama hata ungefanya hata hiyo wheelbarrow kama ungetaka afadhali ulete 2013, sivyo? You cannot wait from 2013 to 2022 alafu ulete wheelbarrow. Inaweza William Ruto. Mnataka niseme ukweli? Niseme ukweli. Raila Odinga na William Ruto ni kama usiku na mchana. Mimi nasimama hapa nasema leo, kila mtu ako na sifa yake. Kama sifa ni yako, ni yako. Kama sifa ni yako. Na wauliza wana Meru, William Ruto ako na sifa ya mauaji ya maana, ya kuiba mahindi anayo ya maana, ya fertilizer anayo ya maana, ya maji anayo ya maana, ya damu anayo ya maana, ya pesa anayo ya maana. Siku hizi nasikia ako na mpya ya kuiba bibi za watu pia ako nayo. Lakini nataka niwaulize watu ya Meru, nikimalizia nataka niulize watu wa Meru, mumewahi kusikia Raila ameiba shamba ya mtu? Mumewahi kusikia Raila ameiba mahindi? Mumewahi kusikia Raila ameiba fertilizer? Mumewahi kusikia Raila ameiba pesa ya damu? Mnaweza kumlinganisha na Ruto? Mnaweza? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi 8 rais wa tano atakuwa Raila Amolo
Odinga. Haya, Kianjai oye! Kianjai oye! Watu wa Kianjai, kuna watu wengine wanaenda kanisa kila Jumapili na wamebeba Biblia kila Jumapili, ati wanaenda kuomba na wanaendelea kuambia watu waongo kila siku. Si unawajua? Watakuja hapa kesho watasema.